J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tuko na Ibrahim Ambokile, mchambuzi kutoka EFM Tanzania. Tunaongea naye kuhusu kile ambacho yeye amekiona kwa jicho lake la uchambuzi, kile ambacho amekiona kwenye soka la Bongo. Bwana, weekend ilikuwa poa sana, habari yako?
Bwana, kwanza mimi nashukuru Mungu niko poa, jambo la heri kabisa kuona tumekutana kwa mara nyingine tena, afya njema, na mimi nimefurahi kuweza kukutana online TV lukuki namna hii.
Sawa sawa.
Yes.
Ibrahim Ambokile, tulianza game ya Young Africans dhidi ya MC Alger au MC Alger dhidi ya Young Africans katika jiji la Algiers.
Yeah.
Young Africans kwa mara nyingine tena amekula chuma 2-0 ugenini, jumla magoli 4 mpaka sasa katika mechi mbili CAF Champions League.
Yeah.
Nini ambacho nakiona kwa Young Africans wanazidi kudidimia?
Yeah, ni kweli Yanga inapitia kipindi kigumu cha mateso cha kuweza kukosa kupata matokeo chanya ambayo ni muhimu kwenye kikosi chake, hasa katika mashindano ya ligi ya mabingwa, na wakati huo ikiwa na rekodi ya kupoteza mechi mbili za ligi kuu. Lakini haya yote mimi kama Ibrahim Ambokile chuma cha Mjerumani niliweka mapema kabisa kwamba hii Yanga inakoelekea siko kuzuri, lakini kuzongwa zongwa ni sehemu ya maisha. Yalitokea mengi sana ambayo yalizungumzwa, wengi wakaenda mbali kwamba wewe sio mtu wa mpira, lakini kiuhalisia ni ndicho ambacho kinachoonekana kwa hivi sasa. Kifupi ni kwamba fomu ya Young Africans tangu Yanga Afrika ilipocheza mechi zake za awali ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha CBE na dhidi ya kikosi cha Vital'O, ile fomu ya kuweza kupata magoli mengi na kucheza kwa kuutaka mpira imekuwa ni Yanga ya tofauti zaidi katika mechi za ligi kuu, si ndio, ambazo tukashuhudia Yanga ikapoteza mechi mbili, lakini pia na hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kifupi ni fomu ya Yanga imeshuka kwa kiwango kikubwa sana, kiwango kikubwa sana. Na haya yote tunayoyaona ni kwamba management ya Young Africans iliamua kuingia msituni dirisha dogo kwa kufuata ushabiki na sio matakwa ya timu inataka nini, kuja kuleta mizania sawa, yani balance ya timu. Tunafahamu kabisa katika msimu uliopita mtu kama Maxi Nzengeli Mpia, mtu kama Dr. Khalid Aucho na wengine wote kina Mudathiri Yahya walifanya kazi kubwa mno kipindi cha kocha Miguel Gamondi, ambaye Gamondi wakati anakuja kuichukua Yanga Afrika alikuta ni Yanga ambayo iko kwenye piki na inaelekea kwenye piki, si ndio? Yani iko kwenye piki na inaelekea kwenye kilele cha piki, na ndio maana tukashuhudia Young Africans alipoleta staili yake ya kucheza kwamba kila mmoja ambaye anapata nafasi anaweza akascore na ikascore magoli mengi sana kuliko Yanga ya kocha Nabi. Sasa kwa nini naweza nikasema hicho kitu? Yanga ya kocha Nabi na uongozi kujisahau kujua nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwenye dirisha kubwa, ndio haya matokeo. Unaweza usinielewe. Yanga ya kocha Miguel Gamondi, sawa, ilikuwa ni kauka ni kuvae, kwa maana ya kwamba panga pangua, kikosi kitakuwa ni kile kile, hakitakuwa na rotation kuwafanya wachezaji wengine wawe na fitness bora, watengeneze confidence. Yaani kwamba mchezaji akitoka bench akiingia hakuna utofauti mkubwa na yule aliyetoka. Maana yake nini? Yanga ya Gamondi ilikuwa ni kikosi cha kauka ni kuvae. Unaweza ukanihoji kikosi cha ushindi huwa hakibadilishwi? Hapana. Sometimes lazima utengeneze kikosi chako kiwe kipana zaidi. Ndicho ambacho ilikuwa kinaikosi Young Africans. Ukiangalia kipindi cha kocha Miguel Gamondi Master, Sure Boy ameonekana hana maana, Kibwana Shomari ameonekana hana maana, na baadhi ya wachezaji wengine wengi tu. Lakini wakati upo kocha Nasreddine Nabi, huyu Kibwana Shomari alikuwa anacheza, Jumaa Shabani alikuwa anacheza, Sure Boy alikuwa anacheza na wengine walikuwa wanacheza. Yaani unakuja kuona Fisto Kalama ile hata kama atakuwepo, lakini lazima tu Clement atapata chance ya kwenda kucheza. Maana yake nini? Alikuwa anatengeneza uwanda mpana, kwa maana kwamba itakuja siku itakuja kumkosti, anamkosa Mayele, anakuja replacement yake ni nani? Je, ana fitness level ya kwenda kucompete? Je, ana confidence? Ukiangalia Yanga ya kocha Miguel Gamondi, ukitoa kikosi chake cha kwanza ambacho alikuwa anakitumainia, wengine hawana msaada. Ndio tukaona hali tukaona mtu kama Farid Mussa hana namba, wakina Nkane, Unga Unga Mwana na wengine kibao. Sasa alipokuwa amechukua yeye kocha Gamondi, ilipokuwa ipo kwenye kilele, management ya Yanga ilijisahau kwamba inatakiwa kuingia sokoni kufanya usajili wa wachezaji kulingana na mahitaji ya timu. Na ndio maana leo wachezaji wote ambao wamewaleta wako wachezaji wa mahaba, ndio kina Chama, lakini Chama hana ubavu kupa kitu misimu miwili bora kwenye piki kama alikuwa Simba miaka ile. Ni usajili ambao viongozi baadhi wa Yanga walimpenda Chama, lakini je, mahitaji ya timu? Chama anakuja kuisaidia timu kwa kipindi cha muda gani? Na je, kama Chama ataingia anakwenda kukutana na damu gani ambazo ni bora nyingine, kwa maana kwamba maingizo mapya ni bora, si ndio? Hicho ndicho ambacho kinachoitesa Young Africans kwenye ligi ya mabingwa. Sasa kupata wachezaji wengine ambao watakuwa ni bora zaidi, maanake ni kwenye robo finali kama Young Africans ikifuzu, ambacho ni kitu ambacho mimi kwangu naona ni kigumu zaidi kwa Young Africans kuweza kufuzu. Ukitazama Young Africans kwenye mechi mbili ambazo amecheza ligi ya mabingwa, ni sawa na mtu ambaye amepata ajali ya gari, anarusha miguu anataka kuondoka. Sawa, yani hakuna utofauti na hicho kitu. Yanga ya ligi ya mabingwa ni sana mtu ambaye amepata ajali, sawa, anataka kuaga dunia, anarusha miguu. Unaona ni timu ambayo inacheza staili moja. Unaona ni timu ambayo imebadilika kudrop kwa kiwango kikubwa sana. Yanga ya msimu uliopita ulikuwa ukinyang'anya mpira huchukui dakika mbili, lazima shakunyang'anya. Lakini Yanga hii unajipokonyea tu. Opponent anaweza kapokonya mpira kwa Young Africans, salamu kwa golikipa. Ikitokea kona ndio ambayo tunaona kwa hivi sasa. Inaonekana ni timu ambayo imepoteza au ime lose confidence. Wachezaji hawana uwezo wa kujiamini. Wachezaji hata fitness level yao ni kama imedrop kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kama una fitness ya kuingia kwenye mapambano utakosa kujiamini. Wachezaji kama wanaogopa kutoneshwa enka zao wa Young Africans. Tazama ambavyo wanachokifanya, wanapoteza sana pasi. Ni ligi ya mabingwa, na ndio maana nikasema ambaye anasema Yanga hii inakwenda kuwania ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni muongo. Hii haina tofauti na siasa zinazoendelea ndani ya Yanga Afrika kwamba Yanga itajenga uwanja. Hakuna Yanga kujenga uwanja. Yaani havitofautiani. Yaani hii Yanga kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni uongo. Labda itokee Mungu amue yeye na sauti itoke juu kwamba sasa Yanga inakwenda kuchukua ubingwa, lakini sio kwa kikosi hiki. Kwa sababu gani? Fomu ya Yanga imepotea. Ubora wa Yanga umeshuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga itaendelea kupitia matatizo makubwa zaidi. Na isipoangalia kama wakishindwa kuwapata wataalamu wa saikolojia kuwarejesha wachezaji katika hali yao pengine ya kuanza kujiamini na kudili na mazoezi zaidi, inawezekana Yanga msimu huu ikapata alama moja tu kwenye hatua ya makundi wasipoangalia. Yes.
Tumeona Ally Kamwe yeye ameandika kupitia Instagram akirudisha hamasa kwa mashabiki akisema kwamba wana alama 12 za kwenda kuzipambania, wana mchezo dhidi ya TP Mazembe hapo mbele.
Yeah.
Wewe uamini kama wanaenda robo finali? Wao wakiwa wanaamini kwamba wanaweza kupambana alama 12 wakapata wakaenda robo finali.
Ally Kamwe ni rafiki yangu, anachokifanya ndiyo majukumu yake ya PRO. Siwezi kumshangaa. Utakuwa ni PRO wa ajabu sana. Timu imepoteza, unasema hapa shughuli yetu ndio imeisha. Lazima waambie wanachama na washabiki wa Young Africans katika hili. Na mimi nampongeza. Lakini kwenye uhalisia unaona ni vitu viwili tofauti. Ally Kamwe huyu huyu alisema Al Hilal ni itakwenda kuwa mfano wa kuigwa. Kwa nini tulipoteza huko? Tunakwenda kumfanyia kama mfano. Sawa, gusa achia twende kwao, itakwenda kuanzia pale. Na mtu akapewa jina Prince Dube. Dube mechi kampalia, Yanga ikacheza mpira mbovu na ikafungwa. Kwa hiyo katika hiki anachokisema, cha kwanza, wana Yanga wanatakiwa waheshimu sana TP Mazembe. Mazembe ambayo alikutana nayo msimu ule wa Confederation sio hii. Inaweza ikatokea surprise Lubumbashi. Amini ninachowaambia. Yanga isipoangalia mechi dhidi ya TP Mazembe huenda kafungwa. Fresh kabisa, tena hata mbili fresh. Na waambie ni kweli. Kwa hii Yanga ambayo inacheza kama mtu ambaye amepata ajali ya gari, anarusha miguu, subiri uone. Lakini kiuhalisia lazima Young Africans wakaiheshimu TP Mazembe kwa kiwango kikubwa sana. Mimi sioni Young Africans kwenda kuchukua alama 12 hatua hii ya makundi kama vile ambavyo amesema Ally Kamwe. Sioni.
Kocha anaiamini timu yake bado, lakini pia yuko proud sana kuifundisha Young Africans.
Naweza nikasema tu kwamba kocha wa Yanga, mimi kama Ambokile chuma cha Mjerumani, Ananipa mashaka makubwa sana. Sina hakika kama tutafika naye siku ya Mapinduzi Day. Lakini pia sina hakika kama tutafika naye siku ya wapendanao duniani kwa namna ambavyo Young Africans ilivyo. Sikilizeni. Watu naona wengi wanasema kocha hakuwa na pre-season. Hapana. Sio watu wa mpira. Unapoipokea timu wakati wa mashindano, sawa, ni wewe kwenda kubadili staili ya uchezaji. Kwa maana ya kwamba timu ilikuwa inacheza hivi, sawa, ni kuingiza vitu vyako vya kiushindani kwa sababu upo kwenye mashindano. Naomba tueleweke vizuri. Hapa hakuna majuma 8 ya kujiandaa. Kocha umepokea timu wakati wa mashindano. Ukianza kuleta visingizio ambavyo sio vya kikochi, maana yake udeserve kuwa coach. Kwa katika hiki ambacho ninakisema, mimi nasema tena, huyu Side ni kocha mwenye wakati mgumu zaidi. Ni kocha mwenye wakati mgumu zaidi. Na tuombe ligi kuu sasa safari hii huenda sikutane hizi timu kubwa hizi Simba au Azam FC. Yaani ingetokea leo anakutana na Azam FC, hii Yanga inafungwa, silifungwa moja, itafungwa tatu. Kwa nini? Kocha ukimwangalia kocha wa Young Africans Side kwenye wakati wa mashindano unamwona hana vitu vitatu. Cha kwanza maelekezo, cha pili makatazo, cha tatu kukumbusha. Hana. Yaani inapoona kocha wakati wa mashindano, wakati wa game yupo kwenye technical bench area pale, hana hivi vitu vitatu: kukumbusha, kuelekeza, kukataza. Hana, anakwenda kushika tama, maana yake shughuli ishamkata. Amini nawaambia maneno yangu, huyu kocha huyu mimi ananipa mashaka makubwa sana, chuma cha Mjerumani.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.